Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So karibuni, acha tuamini tuombe, alafu tutaendelea sawa na mapenzi ya Mungu. Tunakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa masaa haya Bwana. Asante kwa kila aliye mahali hapa Bwana, asante hata kwa mgeni George Bwana. Mungu wewe ndio unaivuta nafsi kuja kwa Kristo, wewe ndio unaivuta nafsi kuingia katika safina yako Bwana. Wewe ndio unaivuta nafsi ingie katika umilele Bwana. Mungu, pasipo mkono wako Bwana hakuna chochote kinaweza fanyika Bwana. Mungu unasema wajenzi wakikesha wakijenga Bwana chochote kile Bwana, bila wewe kujenga Bwana watakuwa wamefanya kazi bure. Unasema hata walinzi Bwana wakikesha Bwana kulinda mji Bwana, kama wewe hautalinda mji huo Bwana itakuwa ni kazi bure Bwana. Mungu tunashuka chini, wacha neno lako lizidi kutunyenyekeza, wacha neno lako Bwana likapate kuongea ndani ya kila moyo ulio mahali hapa, na hata wale ambao Bwana wanasikia na watasikia ujumbe huu katika mitandao Bwana, tunaomba Bwana neema na rehema zako ziwe juu yao Bwana. Mungu tunakualika mahali hapa Bwana, tunakukaribisha Bwana, jinsi umekuwa nasi uendelee kuwa nasi Bwana, na uzidi kujidhihirisha Bwana kupitia neno hili Bwana. Asante kwa yote na hata kwa vyote, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen. Sasa tuangalie kitabu cha Yeremia. Yeremia 31 mstari wake ni wa 3.
Kitabu ni cha Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema Bwana alitutokea wakati uliopita akisema, nimekupenda kwa upendo wa milele, nimekuvuta kwa wema. Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema Bwana alitutokea wakati uliopita akisema, nimekupenda kwa upendo wa milele, nimekuvuta kwa wema.
Ya mada ni upendo, upendo wa Bwana, upendo wa Bwana. Soma Yeremia, Mungu analeta wazi. Kichwa cha ujumbe huu ni upendo wa Bwana. Mungu analeta wazi upendo wake kwa mwanadamu. Mungu analeta wazi, anasema kwamba amekupenda na amenipenda kwa upendo wa milele. Mungu anasema amekupenda kwa upendo wa milele. So inafaa nielewe katika moyo wangu na katika fikra zako kwamba moyo wa Mungu ni huu. Huo ndio moyo wa Mungu. So hiyo ndio Mungu analeta wazi moyo wake ni huu. So mwanadamu sasa ni yeye, mwanadamu sasa apokee moyo wa Mungu. Maanake Mungu akisema nimekupenda na upendo wa milele, basi amempenda nani? Mwanadamu. Je, mwanadamu anafahamu kwamba ndani ya moyo wa Mungu kwamba Mungu ana upendo juu yake? So mambo yanaweza enda hivi, mambo yakaenda vile, mambo mengine yakarudi hivi, mambo mengine yakaenda mbele. Lakini kitu ambacho unafaa uelewe katika hali yoyote, inafaa uelewe kwamba moyo wa Mungu uko vipi na mwanadamu. Moyo wa Mungu uko straight, moyo wa Mungu hauchange. Mambo yanaweza enda left yakaenda right, yakaja left yakaja right, kwa sababu ya dhambi zangu ama kwa sababu ya dhambi zako. Ni kwa sababu kuna mahali mimi na wewe hatukufuata mpangilio wa Mungu. Sasa ile misukosuko inakuja ni kwa sababu mshahara tunaofanya, mshahara wa dhambi huwa ni mauti. Naweza panda mbegu ambao ni mbaya. Na Mungu anasema hiyo mbegu wenyewe nitaivuna. Lakini haimaanishi kwamba ni Mungu mwenyewe anakuwazia mabaya. Mungu hakuwazii mabaya. Mungu anasema moyo wake kwako na moyo wake kwangu ni anakupenda. Na Mungu anashuka pia. Anasema kile unachokipanda, anarudi anasema ndicho utakacho kivuna. Mfano mzuri. Niende niibe. Nimeiba. Nimeshikwa. Nimekuwa gerezani.
Kwa gerezani naweza jiuliza maswali, Mungu ananipenda kweli? Niko na familia, niko na watoto. Niko gerezani, nasema Mungu ananipenda kweli? Naona kama Mungu anipendi, nateseka kule gerezani. Ni Mungu ameniwazia niingie gerezani? Si Mungu. Umeelewa? Ni mimi mwenyewe, licha kuwa Mungu ananipenda, lakini mimi mwenyewe ndio nimepanda mbegu mbaya ya wizi, alafu ikaniregelea, nikawa sasa navuna kile ambacho mimi mwenyewe nimepanda. Lakini moyo wa Mungu utabaki tu pale pale. So hilo ni muhimu kabisa utakapokuwa unaishi duniani, nitapokuwa naishi duniani, nisiishi maisha nikifikiria kwamba huenda Mungu ameniwazia kuniharibu, huenda Mungu ananiwazia mabaya. Hilo ondoa kabisa, kwa sababu Mungu si muovu. Mungu si mbaya. Mungu ndani ya moyo wake ni msafi. Lakini mimi mwenyewe nikiishi maisha mabaya ama wewe ukiishi maisha mabaya, hizo consequences, hayo matunda ya hayo maisha mimi ndio tumeishi yatazaa. Na sasa mtu anaona kama Mungu anipendi. Ni kwa sababu nikipanda maragwe Mungu bado atabaki Mungu. Na kile nitachokivuna mimi itakuwa ni maragwe. Nikipanda mahindi Mungu atabaki Mungu. Mimi nimepanda nini? Mahindi. So ile ambayo nitavuna ni nini? Ni mahindi. So mimi navuna kile ambacho nimekipanda. So kabla niwe katika mateso mingi, uwe katika mateso mingi sana, mimi na wewe, ama hali za maisha tunazozipitia, yafaa nijiulize kwanza kabla sija point kidole kwa Mungu. Nijiite mkutano niseme kwanza nimepanda mbegu gani? Kiwa nimepanda mbaya, basi nijue navuna si kwa sababu Mungu ananichukia ama Mungu amekusudia nipate hili baya, ni kwa sababu kile nimekipanda ndio nakivuna. Na hapo bado kuna njia ya kumregelea Mungu. Umeelewa? Watu wengi ambao wako nje huwa wanaishi maisha machafu. Alafu zile mbegu wamepanda wanaanza kuzivuna. Sasa wakianza kuzivuna, wengine pengine magonjwa, hali tu ya maisha, alafu anaanza kufikiria sasa, anatoka paka kwa maandiko sasa. Anasema huyu Mungu hata simpendi kwa sababu Mungu ananichukia. Mimi Mungu mimi katika watu wote duniani Mungu mimi anipendi. Akitoka hivi shetani ndo anampeleka kuzimu sasa vizuri. Anamsukuma kuzimu vizuri kwa sababu akieka dhana, akifikiria kwamba Mungu mimi anipendi, then hata kuja kwa Mungu kwa msaada. Ona. Kumbe Mungu hana shida. Mungu anapenda nafsi yake, lakini yeye ile alipanda ndio lazima ataivuna. Mungu hana shida. Sasa anaeka ukuta na Mungu, na huo ukuta unamzuia asiregee ama asiokolewe na Mungu kutoka kwa ile dhiki ambayo yuko nayo. So Mungu atabaki vile vile. Na Mungu anasema anampenda mwanadamu. So mwanadamu anafaa jue huo ndio moyo wa Mungu kwa mwanadamu. Lakini kuna penye mwanadamu pia anaweza kuchagua maisha yake mwenyewe. Alafu kwa sababu amechagua maisha yake mwenyewe, itabidi avune kile ambacho amejichagulia. Mungu bado atabaki upendo vile vile. Alafu ikifika kama atakufa kwa hiyo hali, itakuwa sasa Mungu hajataka huyu afe katika hiyo hali, itakuwa ni yeye mwenyewe. Sio kama atakufa kwa dhambi hiyo, atachomeka, si kwa sababu Mungu amekusudia amchome, lakini ile maisha ameishi ndio itamchoma. Lakini Mungu atabaki bado bado Mungu wa upendo. Ni kwa nini watu wanaingia jehanamu wanachomeka? Ni Mungu anataka kuwachoma? No. Mungu anasema nampenda mwanadamu na itabaki hivyo. Lakini mwanadamu sasa kama hatapokea huo upendo katika toba na kugeuka kwa njia zake na kumtafuta huyo Mungu, then Mungu atabaki tu pale pale. Atabaki akisema mimi nakupenda, mimi nakupenda, mimi nakupenda. Lakini nikijichagulia maisha machafu inamaanisha mimi simpendi Mungu. Na kwa sababu nimejichagulia hayo hayo maisha sasa ndio yatanichoma. Si Mungu anamchoma huyu mwanadamu. Ni mwanadamu mwenyewe akigeuka kwa upendo wa Mungu, basi yeye mwenyewe akiishi maisha machafu, hayo maisha machafu sasa ndio atalipwa.
Analipwa kwa sababu ya yale vile aliishi. Si eti Mungu anachukua alafu anamlipa vile Mungu anataka. Mungu amlipi mwanadamu venye yeye Mungu anataka. Mungu anamlipa mwanadamu sawa sawa na jinsi alivyopanda katika ulimwengu huu. Akipanda mema, basi Mungu atamwambia ni nini? Akaunti yako ni hii. Mungu atafungua tu akaunti yake, atampa mema yake. Akipanda mabaya duniani, Mungu anafungua akaunti yake ya mabaya, anamfungulia, anamwambia sawa sawa na venye uliishi duniani, akaunti yako ni hii. Lakini ndani ya moyo wa Mungu ni upendo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini mwanadamu mwenyewe akichagua kwamba mimi nayataka maisha, basi yeye mwanadamu sasa ndo anakuwa Mungu amempatia upendo, lakini mwanadamu amempatia Mungu chuki in return. Hiyo chuki yake sasa ndio itamchoma milele. Manake Mungu hawezi kuumba kiumbe awe na kusudi ya kukichoma. Atakuwa si Mungu, atakuwa si upendo. Manake siwezi tengeza kitu hapa niwe na nia ya kukichoma, basi nitakuwa mimi, nitakuwa mafia, nitakuwa dikteta. So Mungu afanani na dikteta, afanani na mafia. Mungu ni wa upendo kabisa, lakini anasema nimekupatia uwezo, will ya free will ya kujichagulia. So wakati nitakapotumia free will yangu na free will yako, hiyo itakuwa sasa ni wewe na ni mimi. So ukiangalia Jeremiah, unaweza soma tena Jeremiah 31 verse 3.
Kitabu ni cha Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Bwana alitutokea wakati uliopita akisema, nimekupenda kwa upendo wa milele, nimekuvuta kwa wema.
Yeah, nimekupenda kwa upendo wa milele. Upendo wa milele huwa hauishi. Milele na milele na milele na milele na milele. Mungu anakupenda. Haimaanishi hazijui dhambi zako. Haimaanishi hajui njia zako mbaya. Ako na vitabu mbinguni ya kila rekodi yako chafu iko mbele yake, anaona. Zile dhambi ambazo umezifanya katika private, mbinguni ziko public mbinguni. Mbinguni kila mmoja mtu anajua mbinguni dhambi zako. Manake kuna vitabu inaandikwa, inaandikwa, inaandikwa. Wazee 24 wanajua. Mungu hafichi siri. Na wakati mfalme mmoja alikuwa anafanya uasi duniani, Mungu akaita mkutano jinsi atakavyomuondoa yule mfalme. Na watu wakawa wanaleta maoni yao. Mungu hafichi, Mungu hana siri. Mungu hana siri. Kama wewe ni mzuri, mbinguni atakusifu. Atasema niko na mtumishi kule. Ataongea mbele ya watu. Wewe ukiwa mwema ndani ya Kristo Yesu, Yesu atasimama na atakukiri mbele za babake na mbele za malaika. So Mungu haweki siri, na ukiwa mbaya ni hivyo hivyo. So Mungu anasema nimekupenda na upendo wa milele. Si eti hajui dhambi zako, anazijua. Lakini kuna kitu ambacho kiko ndani ya Mungu ambacho hakiwezi kubadilika. Haimaanishi ana jehanamu. Haimaanishi akasiriki. Haimaanishi ana hasira kali kwa mwenye dhambi akipanda maovu. Lakini portion ambao anaileta wazi kwa wale ambao watampokea, wale watamkubali, watatubu dhambi zao, Mungu anasema nitawapenda milele. So ni mwanadamu sasa afikirie, ajiangalie, ni upendo wa Mungu unaweza kuupokeaje mimi sasa? Niwe mshirika katika upendo wa Mungu, anipende milele. Hii ndio posha ya moyo wa Mungu. Na anasema kwa sababu ya upendo wake, loving kindness, anakuvuta. Anakuvuta. So anasema therefore with loving kindness have I drawn thee. Kudraw ni kuvuta. Mungu anasema nimekuona, nimeona dhambi zako, najua makosa yako, nimekupenda. Halafu anasema nakuvuta sasa. Mungu ndo anakuvuta. Wakati unaishi maisha machafu, unaogelea katika dhambi, lakini unasikia nahitaji niende kanisani. Haya maisha mimi ni kama nachoka na haya maisha. Mimi naona haya si sawa. Waanza kusikia kuhukumika ndani ya moyo. Waanza kusikia kuhukumika, waanza kutafuta mtu Mtumishi, ukae karibu, usikie neno, waanza kutafuta kanisa, kuna kitu kinaanza kufunguka licha uko katika hiyo dhambi, uko katika huo huko kushindwa, lakini kuna mambo mengine, emotions zinatenda kazi ndani ya moyo wako. Hizo huwa hazitokani na wewe. Hizo inasema ni the love of God inakudraw, inakuvuta, inakudraw. Na hiyo unaweza kuiquench, unaweza kuizuia, unaweza kuiambia mimi nitapostpone. Yani Mungu ananivuta sasa, naweza kuihairisha. Na ule wangu ule wako niairishe, niairishe, niairishe. Ile siku umeitwa marehemu, Mungu anakuambia nilikupenda kwa upendo wa milele, nikawa nakuvuta, lakini huku respond, uli postpone, ukapostpone, ukapostpone mpaka wakati wako ukaisha, ukaondoka duniani. Sasa Mungu hawezi kusaidia chochote. God anasema ulijichagulia hiyo free will. So God hawezi kuondoa scripture ili akusaidie katika that time. So wakati uko katika mkusanyiko wa maovu, ukisikia unavutwa, nenda kwa kanisa, tafuta Biblia, tafuta mtumishi, nenda ukaombewe, usipostpone hiyo. Unafaa urespond immediately, kwa sababu hiyo ndio loving kindness ya Mungu. Na ujui next another hour either utakuwa alive ama utakuwa dead. Na ukiwa dead bila kurespond katika loving kindness of God ni forever, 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 milele jehanamu, milele katika ziwa la moto. Na utakapokuwa ukiteketea, bado Mungu atabaki mwenye upendo. Bado Mungu atakwambia nilikupenda, nilikupenda ukiwa duniani, lakini ulijichagulia. Na hiyo ndio itakutesa milele, kwa sababu conscience, hizi conscience, dhamira tukiwa jehanamu hazifutwi. Wale wataingia jehanamu hazifutwi, utakumbuka kila kitu. Hiyo conscience imekuwa hai ili ikutocha, ili ikutese milele na milele na milele. Utakumbuka venye Mungu alikuwa anakuvuta kwa kanisa, utakumbuka venye Mungu alikuwa anakuambia njoo ushirika. Utakumbuka venye baba na mama walikuwa na kuongelesha kuhusiana na neno la Mungu. Everything utakumbuka. Conscience iko very fresh watu wakiwa hell. Iko clear kwa maandiko. Lazaro na rich man. Lazaro akaenda kwa kifua cha Abraham, rich man akaingia hell. Huyu tajiri akichomeka kule alimjua Lazaro, alimjua paka Abraham. So niangalie, nikisikia huo mvuto inafaa urespond immediately. So tukiangalia John 6:64. Samani, John 6:44 kwanza. John 6:44 alafu 45.
Kitabu ni cha Yohana 6 mstari wake wa 42. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Rejelea tena.
Yohana 6 mstari wake ni wa 44. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yeah. Yesu anasema hakuna mtu anaweza kwenda kwa Baba ila Mungu asipomvuta. Na tumeona Jeremiah kwamba loving kindness, upendo na ukarimu wa Mungu unatuvuta. Ni upendo wa Mungu unatuvuta. Na Yesu anaweka wazi hakuna mtu anaweza enda kwa Baba, hakuna mtu anaweza enda kwa Mungu ila Yesu. Samani, hakuna mtu anaweza enda kwa Yesu ila Mungu kumvuta. Na kwa nini Mungu anakuvuta? Kwa nini Mungu anakuvuta? Unafikiri ni kwa nini Mungu akuvute kwa Yesu Kristo?
Upendo ambao ako nao kwako.
Yeah. Jeremiah inasema hivyo. Jeremiah 31:3 anasema because of his loving kindness he draws us to himself. Mungu hataki apoteze nafsi yako. Mungu hataki apoteze nafsi ya mtu yoyote kwa sababu ya upendo wake.
Upendo wake anasema anakuvuta kwake. Na Mungu anapokuvuta kwake, kuna mtu ambaye Mungu alimtuma, ni Yesu Kristo. So Mungu anakuvuta kwake kupitia Yesu Kristo. So Mungu anapokuvuta kwa Yesu, anakuvuta kwake yeye mwenyewe. Anasema kwa kitabu cha Yeremia, upendo wake Mungu upendo wake unakuvuta kwake. Lakini Mungu hakuvuti kwake tu direct. Anamtuma Yesu Kristo. Yesu anapokuja, Yesu anasema sasa ili uende kwa Mungu lazima upitie kwa nani? Kwa Yesu Kristo. So siwezi amka, nimeamka kwa dhambi zangu alafu nasema mimi nataka kwenda kwa Mungu. Haiwezekani. Mungu anasema hiyo si pattern, hiyo si protocol yake. Anakupenda Yesu, anakupenda. Anakuita Yesu, anakuita. Lakini anasema lazima upitie kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anasisitiza kwamba hakuna mtu anaweza enda kwa Mungu isipokuwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. So Yesu ni hatua, Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu. Ili Mungu aniingize paradiso, ili Mungu akuingize paradiso, lazima upitie kwa Yesu Kristo. Kwa nini ni lazima mwanadamu apitie kwa Yesu Kristo? Ni kwa sababu Mungu ameweka Yesu Kristo kwa njia ya kipekee. Hakuna njia nyingine yoyote. The loving kindness of God inatuvuta kwa yeye Mungu. Alafu tukiangalia Mungu anamleta Yesu Kristo. Yesu anasema huwezi enda kwa Mungu mpaka tupitie kwake. Kwa nini tupitie kwa Yesu Kristo? Kwa nini Mungu amekaa nje ya Yesu Kristo? Nataka kwenda kwa Mungu. Mungu anasema pitia kwa Yesu Kristo. Yesu anasema hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa kwake yeye Yesu Kristo. Tutaangalia ni kwa nini. Naweza angalia 65. John 6:65.
Yohana 6 mstari wake ni wa 46, 45. Yohana 6 mstari wake ni wa 65. Akaendelea kusema, hii ndiyo sababu niliwaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Yeah.
Yohana 6 mstari wake wa 65. Akaendelea kusema, hii ndiyo sababu niliwaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Yeah. Mungu akikupenda atakuvuta, atakusukuma kwa Yesu. Mungu atakusukuma kwa Yesu. Mungu atakusukuma kwa Yesu. Mungu atakusukuma kwa Yesu. Mungu anakupenda. Na kwa Yesu lazima ujue Yesu ako na condition za kibibilia. Si condition outside the Bible. Ni condition katika neno hili. Na Mungu amemweka Yesu kuwa judge wa ulimwengu wote kabisa. So mwanadamu kwanza lazima kwa uwezo wa Mungu lazima atii yale ambayo Yesu anamueleza. Nitii kile ambacho Yesu ananieleza ndio niweze kufika kwa yule baba. Yesu anasema ametumwa na babake, babake ni Mungu. Yeye ni mwana. John 3:16 inasema for God so loved the world. World ni wewe, world ni mimi. That he gave his only begotten son Yesu Kristo. Whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Hata akamtoa, Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo, ili kila amwaminie Yesu Kristo asipotee bali awe na uzima wa milele. Na ndio upendo wa Mungu. So Yesu ndio njia, left right, Yesu ndio njia. Nikiwa siendani na venye Yesu ananiambia, hakuna venye unaweza kutana na Mungu. Hauwezi. Na sisi Mungu ajui udhaifu wako, Mungu anajua udhaifu wetu. Ndio maana anasema nataka nimtoe Yesu. Mupitie kwa Yesu kwanza, kwa sababu Yesu Kristo Mungu ndo amemuanoint, akamuappoint ashughulikie udhaifu wetu. God ndo amempa Yesu power. Si eti God hana power, God ako na power, yeye ni Father.
Yesu ni son na God ameinvest his power, God ndani ya his son, alafu akamtuma his son. Anasema wakimwobey Yesu watakuwa wamemwobey yeye. So lazima masikio yangu na yako yafunguke kabisa, karibu kutii, nitii kila kitu ambacho Yesu ataniambia kuhusiana na babake Mungu. That's the only way. Hiyo ndio njia tu peke yake. Hakuna left wala right. Hauko sawa na Yesu, hauko sawa na Mungu. Na heaven sahau. Uko sawa na Yesu kwa uwezo wa Mungu aliyekuvuta kwa Yesu, then uko sawa na Mungu na heaven kwa uwezo wa Mungu utaingia. Hii yote ni faith, imani. Imani ni mambo bayana ambayo hayaonekani, lakini watu wako na uhakika kwa sababu Mungu ameongea. So tunapoenda kwa Yesu, Yesu ananiambia kitu kimoja, Yesu anakuambia kitu kimoja. Tukiangalia Matthew 4 verse 17. Matthew 4 verse 17.
Kitabu cha Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Maandiko yanasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yeah, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. So Yesu alipoanza kuhubiri, Yesu aliona dhambi za mwanadamu na Yesu aliona shida ambayo iko ndani ya mwanadamu. Yesu akaanza kumwambia mwanadamu, najua Mungu anakupenda, lakini ili huo upendo uwekwe ndani yako, uwekwe ndani yangu, lazima tutubu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. That's the first step. Lazima utubu. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Yesu akianza kuhubiri, sermon ya kwanza ni repentance. Yesu anaambia wanadamu, tubuni dhambi zenu. Yesu alikuwa na uwezo wa kuambia njooni nyote niwaombee wokovu, muokoke, alafu mwende nyumbani kwenu. Yesu alikuwa na uwezo, he had every power and authority. Lakini Yesu haendi against the pattern, haendi kinyume na mpangilio ambao Mungu ameweka. Message ya kwanza Yesu akihubiri, the first message ambayo Yesu alihubiri ni repentance. Hiyo ndio the first message inafaa mwanadamu aisikie, kwamba Yesu ananiambia ni repent. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya mwanadamu kuconnect moyo wake na Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu akiniambia tubu, mimi nisitubu, then mimi siko connected na Yesu Kristo, kwa sababu amenicommand, lakini mimi sija respond katika hiyo command. Umeelewa? Mungu akiniambia nenda sokoni uhubiri, sawa, mimi niende likoni nihubiri, then sija respond katika ile voice ambayo Mungu amenituma. So sitakuwa pamoja na Mungu kwa sababu sijatii sauti yake. Hivyo. So na Yesu Kristo lazima nitii, lazima nisikie Yesu anasema nini. Nisikie na masikio na pia ni apply na moyo, na niombe Mungu ili neno liwe zito, nisione tu linatoka kwa mtu ama linatoka kwa kitabu, nione ili neno ni Yesu tu ana demand kwako na kwangu. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. So watu wengi shetani anawadanganya kwa sababu Mungu anawapenda, basi unaweza kuishi maisha yako na at the end of everything bila kutubu na bado ukaokoka ukiwa katika hizo dhambi. Lakini Yesu anasema Yesu anasema yes, Mungu anakupenda, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka repentance. Hata kabla kwenda kumwaga damu alihubiri repentance. Hata kabla kupeana mwili wake uchapwe, aliambia watu wageuke kutoka kwa makosa yao na njia zao mbaya. Hiyo ndio Mungu anataka kuona katika hati yako. Hiyo ndio Mungu anataka kuona katika hati yako. Hiyo. Na repentance si wewe unang'ang'ana kujibadilisha.
Wewe huwezi kujibadilisha. Mungu anajua everything. Anajua kila weakness ndani ya mwanadamu. So Mungu akimwambia, Yesu akihubiri repent, tubuni, geukeni kwa njia zenu mbaya. Hii Yesu anapohubiri, hiyo power iko available tayari. Ni mtu ambaye anaishi maisha machafu akubaliane nao kwamba kweli Mungu nastahili nigeuke. Hiyo power iwe manifested, itende kazi katika moyo wake. Yesu akisema geukeni kwa njia mbaya, Mungu anajua mlevi haizi toka kwa ulevi, msherati haizi toka kwa usherati, mzinzi haizi toka kwa uzinzi. Mungu anasema hiyo ni their nature kutoka kwa Adam. Hiyo ni Adamic nature. Adam amewa design wawe hivyo. Lakini Yesu akija akihubiri akiwaambia tubuni, yani sasa geukeni, we mlevi, geuka kwa ulevi wako. Yesu anaposema hivyo, hiyo neno, hiyo power iko present katika hiyo atmosphere. Akikubaliana na neno kwamba Mungu nisaidie kwa hili, will yake ikichange, will kwamba mimi yafaa niwache penye neno linasema, hiyo power immediately ina strike heart yake, inampatia huzuni, godly sorrow, ina change mind yake, heart yake. Huyu mtu anaanza kubadilika, anaanza kubadilika, anaanza kubadilika. Ni kwa sababu neno tubuni haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu alipoumba ulimwengu hakung'ang'ana, alikuwa anasema let there be light. Na light inafanya nini? Light inakuwa. Yesu akikutana na mtu ambaye haoni, alikuwa anamwambia ona, imani yako imekuponya. Yule mtu alikuwa ajaribu kufungua macho yake ndo aone. Lile neno la Yesu Kristo lilikuwa na nguvu na mamlaka, linamfanya tu afanye nini? Aone. Mtu amelala katika birika miaka 38. Yesu anakuja anamwambia jitwike godoro lako, amka uende. Hiyo neno inampa mtu power ya kufanya kile kitu ambacho Yesu anamwamuru afanye. So Yesu akihubiri change, toka kwa ulevi, toka kwa uzinzi, toka kwa usherati, usijiulize nitatoka vipi. Wewe amini kwamba Yesu ameniamuru niondoke kwa hii hali na nimekubaliana nayo na nimeondoka by faith. By faith unatoka.
Amina.
Mtu amekaa 38 years. Mwingine anasema nimekaa kwa ulevi kama 16 years, nimekaa kwa ulevi 10 years. Huyu amekaa 38 years katika hiyo hali yake. Na ni ulemavu mkubwa sana, zaidi ya ulevi, zaidi ya cocaine, zaidi ya wanawake, zaidi ya. Lakini Yesu anakuja anamwambia chukua godoro lako, ondoka, nenda. Hiyo ingekuwa neno gumu sana kwa huyu mtu kuanza kuifight, lakini hakuifight. Aliamini kwa neno la Yesu Kristo ataweza kufanya venye Yesu Kristo amemwamuru afanye. Na hivyo ndio watu wanafunguliwa katika ulevi, katika uzinzi, katika usherati. Neno linalotoka kwa kinywa cha Yesu Kristo, trust, liamini kwamba mimi siwezi, lakini kwa hili neno la Mathayo 4:17 Yesu ananiambia mimi nitubu, na Yesu hawezi kukosea. Mungu nisaidie niweze kutubu, mimi nimekubaliana full, then immediately Mungu anakuchange.
Amina.
Immediately Mungu anakubadilisha. So sikukaa kwanza kutengeza method venye nitatoka. Hawezi kutoka kwa dhambi, uwezi na uwezi na uwezi. Si kutoka kwa dhambi siwezi. Lazima kuwe na mtu mwenye power kuliko hiyo dhambi, aje akuongeleshe, and by faith, neno lake lenye nguvu, urespond by faith, hiyo hali itolewe. So hiyo ndio faith. So wahitaji faith ili uweze kurepent. Ili niweze kutoka kwa hii situation nahitaji faith. Na utaipata wapi ino faith? Utarudi tu katika scriptures. Faith comes by hearing. Imani huja kwa fanya nini? Kwa kusikia. Lazima nisikie Yesu ananiambia nini. Yesu ananiambia nigeuke kwa njia zangu mbaya. Mimi siwezi, lakini Yesu ananiambia. Sasa hapa mimi siwezi, lakini naamini Yesu ameniambia nigeuke, na naamini nimegeuka kwa sababu Yesu ameniambia. Then everything ina change. Everything ina change. Everything. So unaweza angalia Luke 13. Luke 13 verse 3.
Kitabu ni cha Luka 13 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema, la hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. La hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo.
Yesu anasema tusipotubu tutaangamia hivyo hivyo. Yaani tusipogeuka kwa njia zetu mbaya, tusipogeuka kwa njia zetu mbaya, Yesu anasema hakuna venye tutakavyookolewa, tutaangamia vile vile. So neno center ni tusipotubu tutaangamia. Yaani usipogeuka kwa njia zako mbaya utaangamia. Na nguvu ya kugeuka kutoka kwa njia zako mbaya si wewe, ni Yesu Kristo tayari ashakupatia. So Yesu anasema the only way ya sisi kuokoka, the only way ya sisi tumeokoka, the only way ya mimi na wewe kushinda uovu wote then ni kupitia toba. Na anasema hii ndio njia tu. Tusipopitia hii njia hatuwezi kuokoka. Na repentance ni kitu ambacho watu wengi wamekiweka nyuma huko. Wengi sana, na ni shetani. Repentance si somo ambalo linaongelewa kwa makanisa leo. Hii inaikuwa nyuma kabisa, hata hitaji, kwa sababu watu wanaogopa watawaudhi watu wengine. Lakini njia ya kutibu mgonjwa kansa si kufunga bandage, lazima sharp knife itumiwe kukata hiyo sehemu, ndio mwisho wa siku waishi. Repentance ndio altar, ni madhabahu. Unaweza sema hivyo ni altar ambao salvation inakuwa laid up. So kama hakuna repentance, hakuna venye sacrifice ya salvation inaweza kuwa laid up. Repentance ni altar. Altar ni mahali kumeinuka, alafu sadaka ya Yesu Kristo, Yesu anaikuwa hapo. So lazima altar ya repentance ienuliwe, ijengwe hapa kwanza na Yesu anaijenga hapa. Ndio sasa sadaka ya Yesu ambaye Yesu ni salvation awe hapo ndani. Lakini kama hakuna repentance, hakuna salvation. So kuna kitu ambayo inaitwa cheap grace. Niombe niokoke. Umerepent nini? Nini umegeuka? Nini umeunderstand? Ni dhambi gani Mungu amekuonyesha? Umekuwa convicted katika area gani? Hakuna area nimekuja, hakuna chochote. Then at the end of everything, hakuna chochote kimekuwa laid pale. After 3 days yule mtu anarudi kule kule. Tena anakuwa worse than penye alikuwa before ombe. Ni kwa sababu gani? Hakuna altar imetengezwa pale katika moyo wake. Yesu ana preach, anasema repent, repent, repent. Anasema kama hatutatubu, except we repent, we will perish. So repentance is the only way ambao ni njia ambao Yesu anaweza kupitia. Yesu anapitia. Ndio maana God akatuma kwanza John the Baptist, alafu akamtuma Yesu Kristo. John the Baptist alikuwa anatengeza njia. Repentance inatengeza njia ya salvation, mahali itakuwa laid. Ndio maana watu wengi wanakiri wameokoka, wako makanisani, lakini ukiona spiritual life yao wanaishi vibaya hata zaidi ya wale wako nje. Ni kwa sababu gani? Walipookoka hakukuwa na repentance. Na hata haukuwa wokovu wa kibibilia. Kuna false conversion, kuna wokovu ambao sio wa kibibilia, huo ambao basi tunasikia duniani, lakini kuna wokovu wa kibibilia ambao unafuata hiyo pattern, unafuata hii pattern ya Yesu ya kibibilia, ni hii ambayo iko, ambao ukishaokolewa kwa uwezo wa Mungu uko na power ya kuovercome sin, kwa sababu Yesu alikupitisha through repentance. Ulevi unaondoka kupitia repentance. Zile tabia chafu Yesu anazitoa, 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 anazitoa. Hiyo ndio repentance. Anazitoa, anazitoa, anazitoa. Kila siku kwa uwezo wa Mungu unapata nguvu za kugeuka kutoka kwa yale machafu ulikuwa unayafanya. Ndio God anakupatia faith ya Christ, anakuokoa. Ukikumbuka yale yote huku Mungu ashafanya nini? Ashaweka mbali. So neno repentance liangalie vizuri. Verse 5 anarejelea tena verse 5 Yesu 13:5.
Luka 13 mstari wake ni wa 5. Maandiko anasema, nawaambia, la hasha, nyinyi nanyi msipotubu wote mtaangamia vivyo hivyo.
Yeah, Yesu anarejelea tena. Anasema tusipotubu tutaangamia. Tusipotubu tutaangamia. So inafaa niangalie nimekuwa nikiishi vipi? Maisha yangu yamekuwa vipi? Ni nini natubu? Hiyo ni muhimu sana kwa sababu neno toba Neno toba ni neno ambalo linamaanisha ugeuke kwa njia mbaya. Acha tuangalie Ezekieli 18 mstari wa 30. Ezekiel 18:30.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Maandiko yanasema, kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Geukeni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Yeah, Mungu anasema tubuni. Alafu neno next nasema geukeni kutoka makosa yenu yote. Hii ndio Yesu alipiga kelele Yerusalemu kabla hata hajaenda kuwekwa msalabani. Yesu alihubiri hii, Yohana alihubiri hii, kutubu, kutubu, geukeni kwa njia mbaya. Kumbe kutubu, maandiko yanasema ni kugeuka kutoka kwa njia zetu mbaya, kugeuka kutoka kwa makosa yetu. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote mlioyatenda. So toba si kusema kwamba Mungu kweli. Yes, ni kusema Mungu nisamee uzinzi, Mungu nimelewa, Mungu nimeishi maisha machafu, Mungu sijaheshimu wazazi, Mungu sijakuwa mwaminifu kwa ndoa yangu. Hii ni kukiri, of which ni vizuri. Inafaa iambatane na kufanya nini? Na kuacha. Kama sitawacha si toba. So ile watu wengi wamekuwa basi wakifanya nalia na huzunika kweli, hata napiga chini, ni Mungu nisamee kwa hii, Mungu nisamee kwa usherati, Mungu nisamee kwa uzinzi, sitarudia tena. Yaani napiga chini kweli, inaniumiza, alafu naja baada ya siku mbili then naregelea tena tendo lile lile, naregelea tena, naregelea tena, naregelea tena. Hii si toba. Toba ni lazima iwe na kuacha. Toba lazima iendane na kuacha. According to the Bible, kulingana na neno la Mungu, toba ni kuyakiri maovu yako kweli na kugeuka kutoka kwa hayo makosa yote. Na si nguvu zako, ni willingness. Willingness ndani ya moyo. Willingness. Ile mapenzi kwamba Mungu, mimi nimekubaliana na neno lako, na Mungu nitie nguvu niweze kubadilika. Hiyo tu ndo Mungu anahitaji. Na Mungu anakugeuza kutoka kwa hiyo. So toba Mungu anaileta wazi, si waweza huzunika, yes, waweza huzunika, lakini kama hiyo huzuni haita kuchange, then hiyo inakuwa si toba, inakuwa ni conviction ambao ni nzuri, lakini inafaa ilete fruits. Hiyo conviction kwamba nimehuzunika kwa makosa haya nimeyafanya, inafaa ilete fruits, na fruits lazima iwe fruits ya yale ambao nimeyafanya siyafanyi tena kwa uwezo wa Mungu. Watoza ushuru walikuwa wanakuja kwa Yohana, watoza ushuru, tax collectors. Yohana anawaambia katika Luke, anawaambia Luke 3, anaambia nendeni na msitoze zaidi, msitoze zaidi. Yaani huku nyuma kabla waende kwa Yohana walikuwa wanatoza zaidi. Lakini waliposikia repentance, walipoenda kwa Yohana, Yohana anawaambia msitoze zaidi. Yaani kile ambacho walikuwa wanakifanya wrong, repentance, wahuzunikie kweli, wakiri mbele za Bwana, alafu waachane na wasiregelee. Na moment wakishakubaliana na Mungu, Mungu anawapatia power ya kutokuregelea. Unaweza kusoma Luke 3, unaweza anza 11.
Kitabu ni cha Luka 3 mstari wake wa 11. Yohana akawaambia, aliye na kanzu mbili amgawie asiye nayo, naye aliye na chakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja ili wabatizwe, wakamuuliza, Bwana, na sisi inatupasa tufanyeje? Akawaambia, msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa.
Yeah.
Askari nao wakamuuliza, je, nasi inatupasa tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo, wala bali mridhike na mishahara yenu.
Hiyo ndio sura ya repentance. Hiyo ndio picture. Utaanza 3, ukiandika unaweza andika 3, unaweza anza tu ukiona muda unaweza anza 8 ushuke mpaka 14 ukiwa na muda. So waweza ona sura ya toba. Ona sura ya toba ni kwamba walikuwa wanaitisha zaidi. Kama mahali wameambiwa waitishe 500, wanaenda wanaitisha 1000. Waliposikia Yohana kwa uwezo wa Mungu akihubiri, wakaenda Jordan. Wakasema sisi tufanye nini? Yohana direct akaona uovu wao, akawaambia msitoze zaidi. Yaani mkitoka hapo kwa kusikia, mkienda kutubu, inamaanisha ile kiwango serikali imewaambia mtoze, msiongeze. Inamaanisha wanageuka kutoka kwa yale mabaya walikuwa wakiyafanya huko awali. Hiyo ndio repentance. Na fruits. Repentance lazima ilete fruits. Mtoza ushuru hapa anaweza lia, anaweza huzunika, anaweza huzunika. Ni vizuri. Hizi zote zinakubalika, ni nzuri hizi. Zinafaa ziwe. Na pia kama dhambi hazikuhuzunishi, inamaanisha kuna shida, bado una delight, bado unazipenda. So dhambi lazima ikuhuzunishe. Lakini unafaa uelewe, inafaa ikuhuzunishe beyond kwa huzuni. Si nimehuzunika tu alafu nimeregelea. Inafaa ikuhuzunishe alafu ikuondoe huko kwa uwezo wa Mungu. Na inafaa kama ulikuwa usomi neno, lazima uwe unasoma neno. Kama ulikuwa hauna mali unakuja kusikia, lazima uwe unakuja kusikia. Kama ulikuwa uombi, lazima uanze kuomba. Kwa sababu hiyo ndio only way ambao Mungu ana communicate na wewe. Na ukikata communication itakuwa umezoea tu kanisani peke yake. Shetani atakuwa attacked nyumbani. Shetani atakuwa attacked katika biashara. So lazima niwe katika at, si at ease, niwe katika fit. Kile ambacho umepokea kiendelee, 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 kiendelee mpaka kikomae, mpaka kiweke roots, mpaka kitoe fruits, na uendelee progressively, continuously. Kwa hiyo saona repentance inaweka uadui. Ni kama mtu alikuwa na mke kando na alikuwa na mke wa halali, lakini alikuwa anafanya usherati. Repentance ikija namwambia huyu si mke wako, achana naye. Unaona? So ni kama niko convicted na hiyo, na Mungu anasema ananivuta kwa Yesu, na akinivuta kwa Yesu, the first step ananiambia repent. Tumeona upendo wa Mungu unatuvuta kwake, lakini anamtoa Yesu ili tuje kwa, anatuvuta kwa Yesu ili atuchukue kutoka kwa Yesu Kristo. Na sasa kuingia kwa Yesu Kristo, Yesu anatuambia lazima tutubu. Lazima tugeuke kutoka kwa njia zetu mbaya. Na anatuambia hiyo power ya kutubu, yeye mwenyewe ndo atasupply. Shida ni moja, am I willing to let go? Niko tayari kuachilia ulimwengu na tamaa zake kwa uwezo wa Mungu? Manake lazima kuwe na sacrifice ndio moto wake. Lakini kama hakuna sacrifice ndani ya soul yako, ndani ya soul yangu, moto utawaka vipi? Ndivyo hivyo Yesu anasema. Moto ni neno la Bwana. Moto ni kukubali kile andiko linasema. Toba ni nini? Toba ni kubadilisha maisha kwa uwezo wa Mungu. Toba ni kubadilisha mwenendo wangu kwa uwezo wa neno la Mungu. So taangalia katika sehemu ya toba tu leo. Naweza angalia Luke, samani Acts 3. Tuko mbali kumaliza. Acts 3 verse 26.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni 26. Mungu alipomfufua Yesu mwanawe, alimtuma kwenu kwanza ili awabariki kwa kumgeuza kila mmoja wenu kutoka njia yake mbaya. Mungu alipomfufua Yesu mwanawe, alimtuma kwenu kwanza ili awabariki kwa kumgeuza kila mmoja wenu kutoka kwenye njia yake mbaya.
Ya Yesu alipokufa, Mungu alimfufua Yesu. Kwa nini Mungu anamfufua Yesu? Mungu anamfufua Yesu ili anigeuze mimi na wewe kutoka kwa njia zetu mbaya.
Na Mungu anasema hii ni baraka. Mungu anamfufua Yesu kutoka katika makaburini. Kuko na hii sherehe kama kumbukumbu ambayo inaitwa Easter. Easter Monday, siku ambao ulimwengu sawa unaamini kuna siku Yesu alifufuka. Na watu wanaamini Yesu Kristo alifufuka, na maandiko yanakubaliana Yesu alifufuka kweli. Licha ya kuwa tarehe inaweza kuwa haiko accurate, lakini kitendo ni kweli Yesu Kristo alifufuka. Haina left, haina right. So nikiwa naamini kweli Yesu alifufuka, inafaa niamini the purpose behind Mungu kumfufua Yesu Kristo. Inasema Mungu alimfufua Yesu Kristo na akamtuma kwetu atubariki kwa kutugeuza kutoka kwa njia zetu mbaya. Yesu hajakufa, Yesu alikufa, hakubaki katika kukufa. Yesu alifufuka siku ya tatu. Na akafufuka na akapaa akaenda mbinguni, akakaa mkono wa kuume wa Mungu na anangoja kurudi tena. So Mungu anasema alipomfufua Yesu, alimtuma Yesu kwetu ili atugeuze kutoka kwa njia zetu mbaya, na hiyo ndio baraka. So mtu akiwa anaishi maisha ambao ni mabaya leo, anaishi maisha ambao ni mabaya, ni shetani anamnyanyasa, na yeye amekubaliana na shetani kwa sababu hajui ukweli. Ignorance inatuweka katika bondage. Lakini nikifahamu kupitia maandiko Matendo ya Mitume 3 mstari wa 26 kwamba Mungu alimfufua Yesu na Yesu amefufuka hakika. Na kwa nini alimfufua? Akamtuma kwako George. Mungu akamtuma Yesu kwako ili akubariki na kugeuze kutoka kwa njia zako mbaya. So ni haki yako kugeuzwa kutoka kwa njia zako mbaya. Ndiyo, katika Kristo Yesu ni haki yako. Licha kuwa haustahili kugeuzwa, lakini kwa sababu Mungu alikupenda na akawa anakuvuta kwa Yesu ili akuchukue. Yafaa nione huu upendo na nione kwa sababu ni upendo wa Mungu, basi kwa uwezo wa Mungu niko na right, kwa uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu za kubadilika, kwa sababu Yesu alifufuliwa ili ugeuze kwa njia zako na sisi tugeuze kwa njia zetu mbaya. So leo nikiwa nimelemewa na maovu, nimelemewa na njia mbaya, ni kwa sababu sijatambua, ama nimetambua lakini imekuwa head knowledge, lakini haijafika katika hati ikafanyika faith na ikanisumbua mpaka nikasema hapana, Yesu alifufuliwa kwa uwezo wa Mungu ili nibarikiwe na kugeuzwa kwa njia mbaya. Hizi karakta zote mbaya zinafaa ziondoke, hazifai kuwa hapa kwa sababu ya resurrection ya Yesu Kristo. Na hiyo ndio blessing Mungu ametupatia, na ni kwa sababu ya upendo. Wezona leo nikiona mlevi anastaga, si kwa sababu Mungu amemchagulia hiyo life. Mungu alimfufua Yesu ili ambariki huyu mlevi kutoka kwa huo ulevi. Huu ndio upendo wa Mungu. Na Mungu anajua hauwezi kutoka hapa, lakini anataka uhubiriwe, alafu ama nihubiriwe, nisikie, ni change mind yangu kwamba haya maisha siyataki. Mungu nisaidie. Hiyo tu ndio Mungu anataka kwa mtu yoyote. Power ya kujigeuza huko na kujiweka mtu awe sawa, hiyo ni Mungu amegharamia kwa kumfufua Yesu Kristo. Hiyo power iko present tayari. Ni will. Will ni mapenzi. Nataka niendelee kukaa hapa, nataka niendelee na huo uhusiano mchafu, niendelee nao. Nguvu ya kuondoka kwa huo, hizo dhambi na makosa tayari ziko present, ziko tayari, ziko available. So ni mimi willingness ya kukiri mbele za Mungu na kuchange mind na kuchange heart na kuchange deeds na kupokea. Na kupokea. Jiwe halikumzuia Yesu Kristo. Jiwe lilikuwa kubwa kiasi kwamba hata wanawake walikuwa wanashindwa tutalitoa vipi. Alikuwa mawe makubwa sana, alikuwa anafunga ule mlango. Mawe, maskari walikuwa pale. Lakini Yesu alipofufuka hawakuweza. Hawakuweza. Jiwe liliwekwa kando, maskari kando akitetemeka. Yesu akafanya nini? Ni hivyo hivyo. Mungu anasema huo ufufuo huo ndio Mungu amemtuma Yesu kwako ili na kwangu, ili kila dhambi, kila uovu upate kuwekwa kando. Upate kuwekwa kando. Na ni willingness ya kupokea ile scripture penye Mungu anasema na kuamini na kuapply faith. Hivyo unasikia na kuamini, itafanyika. Itafanyika. So Yesu amefufuliwa, tupewe repentance. Matendo ya Mitume hapo hapo.
Weza angalia 11 11 18.
Matendo ya Mitume 11 mstari wake ni wa 18. Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi, nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba iletayo uzima wa milele. Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi, nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba iletayo uzima wa milele.
Ya Mungu amewapa watu wa mataifa. Hilo Mungu amewapa. Mungu amewapa watu wa mataifa toba. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Mungu amewapa watu wa mataifa nguvu na uwezo wa kugeuka kutoka kwa njia zao mbaya. Mungu amewapa. God has already supplied. Mungu amewapa. Mungu ashawapatia. So ulimwengu mzima Mungu tayari amewapatia nguvu watu wa kugeuka kutoka kwa njia zao mbaya. So nikiona malaya pale, naona ni malaya ametaka kuwa malaya kwa sababu ya self will. Yeye amejichagulia hiyo. Lakini si eti nguvu za Mungu za kumtoa katika ule umalaya, si eti haziko. Ziko tayari. Maana maandiko yanasema hivi. God has given, Mungu amewapatia watu wa mataifa, sisi watu wa mataifa Gentiles, amewapatia toba, amewapa toba. Maandiko akisema Mungu amewapa, ni tayari ametupatia. Hili neno ni la kiroho. God has given. Mungu ashawapatia. Inamaanisha hata kabla tuzaliwe tayari Mungu alikuwa ashafanya nini? Ashatupatia. So tukikua tuko katika environment, atmosphere ambao iko na power ya Mungu ya kutugeuza kutoka kwa njia zetu mbaya. Mzinzi ageuzwe kwa uzinzi, mlevi ageuzwe. Hiyo ndio atmosphere, spiritual atmosphere. Mlevi yote, mzinzi yote akipiga magoti na conviction aseme Mungu nisaidie, tayari environment hizo power tayari ziko, zinafika tayari, zinamgeuza. Lakini kwa sababu mtu anaweza jichagulia his own path, his own way, akiona kwamba hii iko sawa, lakini inampeleka kwa mauti. Akisema ni ngumu sana kubadilika, inachukua miaka. Sivyo? Sivyo, sote tukizaliwa tumepata Biblia. Ina maana the power of God ya kutubadilisha, ya kukubadilisha utubu ilikuwa tayari iko na mpaka sasa iko. Iko tayari sasa. Mtu akitaka kubadilika kwa uwezo wa Mungu hizo nguvu ziko. So ni kwa nini watu hawataki kubadilika? Ni kwa sababu wao wenyewe ndio hawataki. Si eti power hakuna, power iko. Maandiko yanasema God has given. Mungu amewapa watu wa mataifa nguvu za kugeuka kwa dhambi zao, nguvu za kutoka kwa dhambi zao. So ni mimi nijiulize, ni wewe ujiulize. So tutasoma kitabu cha mwisho alafu tutaomba. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2 mstari wa 25.
Timotheo wa pili 2 mstari wake wa 25, inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli.
Leo tena.
Timotheo wa pili 2 mstari wake wa 25, inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli.
Yeah. Mungu atawajalia. Mungu atawajalia. Biblia nyingine inasema kuhusiana Mungu atawapa. Mungu atawajalia ina maana si kitu ambao mwanadamu anajaribu kung'ang'ana ndio ajibadilishe. Mungu anasema kwamba Mungu atawajalia. Majaliwa ni kitu ambacho umepewa free, ni kama mvua inyeshe. Mvua ikinyesha siku, si mwanadamu amejaribu kufanya mvua inyeshe. Ni Mungu na nguvu zake amefanya mvua inyeshe. So Mungu atatujalia. So toba ni Mungu ametujalia. Toba ni kitu ambacho si wewe umeng'ang'ana kufanya. Uta generate power from within yourself alafu jaribu kujichange. Mungu anasema a. Mungu atawajalia. Mungu atawajalia toba. Yaani Mungu atawasupplyia.
nguvu za kugeuka kutoka kwa njia zao mbaya. Wakati watashuka chini, watatambua makosa yao, watayasema mbele ya Mungu, wataanza kuomba, wataanza kukaa katika neno, God will give them automatically. So nisiwe na doubt ama na shaka kwamba hii character, hii tabia itaisalini. Hiyo Mungu anaiondoa akikwambia hii tayari ina uwezekano mkubwa sana wa kuondoka. Hata inafaa iwe imeondoka, lakini your willing heart, my willingness. Waweza kusoma hiyo Biblia sawa?
Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 25, akiwaonya kwa upole
Akiwaonya kwa upole
wao wanaoshindana naye,
wao wanaoshindana naye,
ili kama ikiwezekana
ili kama ikiwezekana.
Mungu awape kutubu
Ya, hiyo inasema sawa pia, Mungu awape. Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
na kuijua kweli.
Mungu awape. Mungu awape. So kugeuka kwa njia mbaya isikusumbue. Kukuhuzunisha Yesu, acha ikuhuzunishe mpaka mwisho, lakini nguvu ya kukutoa huko inafaa uweke katika maandiko. Useme Mungu, nimekubaliana na wewe na naamini wewe Mungu ndio uliyenipa uhai. Wewe ndio umeandika kwa neno lako kwamba utanipa, Mungu utanipa kugeuka kwa njia hii mbaya. Hii njia mbaya zangu zote Mungu naziacha kwako. Mungu nigeuze. Kila kitu kinabadilika. Kila kitu kina change. So ni posture ya heart, ni ile hali ya moyo ikubaliane na neno. Then God anawaka. So acha tuombe. Sana struggle zozote ambazo umekuwa nazo, taomba. Waweza piga magoti tuombe tena. Waweza mwekea mkono tu. Tunaweza omba kwa ajili ya nafsi ya George, venye Mungu anamvuta kwa Yesu Kristo. Mungu azidi kumpatia toba katika njia zingine zote zile. So nena mbele za Bwana kwa ajili ya nafsi yake. Mungu Abrahamu, Mungu Isaka, Mungu Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana.
Mungu wa mwanadamu Bwana,
Mungu umesema katika Yeremia 31 mstari wa 3 Bwana kwamba ni kupitia loving kindness yako Bwana unatuvuta kwako wewe mwenyewe Bwana.
usimalize jehanamu Bwana, wanadamu ulifanya mwanadamu Bwana ili apate kufikia uzima milele Bwana.
Tuonyesha Bwana katika maandiko kwamba kuna mtu atakuja kwako ila lazima apitie kwa Yesu Kristo.
Na msemaji lako Bwana, katikani tu Bwana, ukasema tu Bwana, Bwana tunataka Bwana neno lako Bwana, neno lako Bwana Yesu Kristo Bwana.
Ulipomtoa Yesu Kristo Bwana ni kwa sababu ya upendo wako Bwana. Na Yesu Bwana akasisitiza Bwana watu wageuke kwa njia zao mbaya Bwana. Mungu, tunajua kupitia maandiko yako Bwana kwamba mwanadamu hana uwezo, mwanadamu hana nguvu, mwanadamu Bwana
Baba, tazama Bwana, kwa neno Yesu Kristo Bwana uliyetuma kwetu Bwana.
hana chochote kile ambacho anaweza generate kutoka kwa mwili wake akajibadilishe.
Baba, tunakushukuru
Ila Mungu Bwana unataka willingness yake Bwana katika moyo wake Bwana.
kwa kutuleta mahali hapa Bwana na kusikia neno lako Bwana, kwamba Bwana Yesu Kristo Bwana anataka watu watubu Bwana katika uovu Bwana, na kisha muamini yeye Bwana,
Akubaliane tu na wewe Bwana ili uweze kumgeuza kutoka kwa uovu wote Bwana. Mungu, najua kila power, kila nguvu, kila source ya kubadilisha maovu, ya kumpa mwanadamu toba, ya kumgeuza Bwana kutoka kwa njia zake mbaya, ya kuvunja kila addiction.
na Mungu ndio anayetupatia toba Bwana. Baba, tunashukuru kwa wale ambao umepatia toba Bwana kupitia ulimwengu Bwana.
Mungu tayari ushatupatia Bwana.
Baba, natazama Mungu leo Bwana,
Ulipomfufua Yesu Kristo, Mtakatifu wa Israeli, lile jiwe alikuweza kumzuia Yesu Kristo Bwana.
tazama George Bwana,
Wale maaskari waliokuwa pale nje hawakuweza kumzuia Yesu Kristo Bwana.
Bwana amechoka na hali
Mungu ni ishara ya ibilisi, ni ishara ya maovu, ni ishara ya dhambi, hazina uwezo wa kutuzuia sisi Bwana.
ya kukwepa ulimwengu Bwana. Mungu Baba, unamwangamiza Bwana na tamaa zake Bwana.
Kwa sababu Yesu alipofufuka Bwana, unatumia ufufuo huo wake Bwana kumtuma kwetu ili Bwana apate kutubariki na baraka kutugeuza kutoka kwa njia mbaya Bwana.
Baba, kuja mbele zako Bwana, asikie makanyo yako Bwana, asikie neno lako Bwana la toba Bwana.
Mungu, naomba maisha ya George Bwana.
Bwana, maisha Bwana toba Bwana, patia toba Bwana, mkono Bwana, ambaye Bwana amechoka na ulimwengu Bwana, patia toba yako Bwana, toba
Wewe ndio uliyemvuta Bwana kwa neno lako. Wewe ndio uliyemvuta kwa ushirika wako Bwana. Wewe ndio uliyeka kiu Bwana hata afikie mahali hapa Bwana. Wewe ndio unazidi Bwana kumsukuma mtakatifu wa Israeli. Na yote umesema ni kwa ajili ya upendo wako Bwana. Mungu, tunaomba Bwana, kama uishivyo mtakatifu wa Israeli, nenda ukampatie toba kikamilifu Bwana.
Mhurumie Bwana, mhurumie George Bwana, ndio Bwana, kampatie toba Bwana, ndio Bwana,
Katika Mathayo 3 mstari wa 8 umesema Bwana, na toba yetu Bwana ikazae matunda.
mhurumie Bwana,
Mungu, acha toba hii ambayo umempatia Bwana, toba hii Bwana ambayo utaendelea kumpatia Bwana, huzuni ya kiungu Bwana acha ikamiminike ndani ya moyo wake Bwana, apate kujutia yale yote maovu Bwana ameyafanya.
ndio Bwana, ndio Mungu wa rehema Bwana,
Bwana, kupitia Bwana huzuni ya kiungu inafanya toba na toba inafanya wokovu wa kibiblia Bwana. Mungu jitukuze Bwana.
Bwana,
Mungu takasa kila kiovu Bwana. Mungu mpatie conviction katika kila area Bwana.
Takasa Bwana.
Mungu confront kila kitu ambacho Bwana kifanani na wewe Bwana.
Hurumia Bwana.
Mungu muumbe tena na tena na tena.
Samehe Bwana.
Mungu mzungumzie Bwana. Mungu mbadilishe Bwana. Mungu hata kwa mapenzi yako Bwana umfanye chombo cha kutumika Bwana, na kuwa mfano Bwana, na kusimama kwa wale ambao wanapotea ambao walikuwa nao Bwana, na kuwahubiria Kristo Bwana.
Samehe Bwana. Ndio Bwana.
Inawezekana Bwana, na wote Bwana ule ushuhuda kwamba Bwana Mungu naweza Bwana.
Ndio Bwana. Hurumia Bwana, karibu Bwana. Mungu
Mungu jitukuze Bwana. Mungu tunazidi kumweka mikononi mwako hata kama tutakapoachana Bwana, zidi kumpatia kiu na njaa Bwana ya kula neno lako Bwana, ya kusoma neno lako Bwana, na kukutafuta wewe Bwana.
kutia nguvu zako Bwana. Kutia nguvu zako Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mungu jitukuze katika maisha yake Bwana.
Tukuze Bwana.
Mungu wewe ndio unaye nguvu Bwana.
Ndio Bwana.
Umesema nafsi zote ni zako Bwana.
Ndio Bwana.
Nafsi ya George ni yako, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Mungu anza kumzungumzia Bwana.
Zungumza naye Bwana.
Zidi kumzungumzia Bwana.
Zungumza na George Bwana.
Zidi kumgeuza Bwana. Hata atakapokutana tena Bwana, wacha tusikie ushuhuda juu ya toba inayoendelea kufanya kazi Bwana, yale ambao Bwana yamekuwa akimshika Bwana. Mungu siruhusu ibilisi shetani Bwana azidi kumwandamiza Bwana. Tunamkemea huyo ibilisi shetani ambaye Bwana amekuwa Bwana akimweka chini katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Damu yenye thamani iliyomwagika msalabani iliyomshinda ibilisi shetani, wacha ikazidi kumtakasa Bwana, wacha ikazidi kumuosha Bwana.
Oh Yesu. Mtakase Bwana.
Mungu mtumie awe chombo Bwana cha kuleta wengi katika ufalme wako.
Kamwoshe Bwana. Tumie Bwana. Ndio Bwana.
Zaidi ya yote Bwana, familia yake tunaikabidhi mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Zaidi ya yote, sehemu zozote Bwana ambazo Bwana zimekuwa attacked Bwana, sehemu zozote hata kutokana na uovu, kutokana na uasi Bwana, ambao Bwana imesababisha madhara katika maisha yake, Mungu tunaomba msamehe. Mungu tunaomba umuoshe. Mungu tunaomba umtakase. Mungu tunaomba neno lako alilolisikia Bwana, wacha likazidi na likazidi kuitakasa nafsi yake, maisha yake Bwana, na hata njia zake Bwana. Mungu tunakuomba kwa niaba ya nafsi yake Bwana.
Ndio.
Mungu muhurumie.
Ndio Bwana.
Kila chukizo aliyokuudhi Bwana, ukamsamehe Bwana.
Samehe Bwana.
Sema katika maandiko yako Bwana, tutakapotambua uovu wetu katika Mambo ya Walawi 5 mstari wa 5, tutakapoyaungama Bwana kwako, tutakapoweka imani katika ile sadaka, Mungu atatusamehe. Mungu kapatiane kila kitu ambacho anahitaji kupewa, ili Yesu azidi kuumbwa ndani ya moyo, ili Yesu aumbwe katika moyo wake.
Oh, ndio Bwana.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amina.
Tuseme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Neema
Amen. Seme our Father, Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and glory, forever and ever. Amen. Asante. So, George, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.